Niendelee kuwashukuru viongozi wenzangu wale ambao wanakuwa kwa karibu sana, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na Mheshimiwa Waziri, pamoja na timu yao yote ya wakurugenzi, mstahiki meya, mamea wa manispaa na viongozi wengine wote, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri na wanatoa mashirikiano mazuri sana. Lakini mwisho kabisa, mimi niwatakie kila la heri. Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa na nyinyi, na iko siku atakuja mwenyewe hapa, msinitie aibu. Maana mimi bosi wangu anakuja hapa ndo kwanza mnachimba miezi 4, rafiki yangu. Miezi 4 bado unachimba tu? Hapana. Nataka Mheshimiwa Rais akija hapa, hapa pawe pamechafuka kwa kazi, kwa maana ya kila mmoja anafanya ile kazi yake. Nondo zimeshapangwa, wa kunyanyua amenyanyua, wa kufanya kitu kingine anafanya. Yaani pawe pako busy. Usije ukaleta wafanyakazi watatu, wanne, wakuta mmoja yuko kule na mwingine yuko huku kama vibendera vya kona kwenye uwanja wa Amani. Lete watu, leba wapo, lete uwe na manpower ya kutosha, ndio uwezo wa kampuni unaonekana. Ukienda kule unaona darajani, piteni kule mwangalie, ukienda unaona. Na yako makampuni mengine tumewapa kazi za ujenzi kwenye miradi hii ya COVID, wanajenga mahospitali, wanajenga mashule. Ukienda unaona hasa kazi inafanya. Lakini ukienda kampuni unaona pana watu watatu, tena unawapa vile vinani vile bibsi moja kaka kule, mwingine yuko huku, mwingine yuko huku na mwingine yuko kule, inakuwa kama ule uwanja wa Amani tu. Unajua hapo hamna shauri, hapa unasubiri tufikishane mahakamani. Lakini mimi naamini hii itaweza kuinfluence, na mimi naamini nia yenu ni njema sana. Niwahakikishie serikali ina nia thabiti, ndio maana imekupeni kazi hii ya uwekezaji, na tunawashukuru kusema na kweli. Mwekezaji tunakushukuru sana. Naomba status yako isichafuke kwa hapa. Kazi iende vizuri kwenye maeneo yote mawili. Jipange mkandarasi. Usiwe ile wanasema mkono wa nani yule? Hewa birika haufumbuki. Wazanzibari wanataka kazi. Na hizi ndio kazi zao. Wapeni Wazanzibari hizi kazi wanazoweza kufanya wafanye. Tuwachukue wafanye kazi, kila ikifanywa kwa haraka, nyewe ndio mnatuambia. Kazi ikifanywa kwa haraka hata inakuwa na baraka kabisa na ina faida kuliko kila siku unafanya kidogo kidogo. Kwa hiyo mimi nitaka nimalizie kwa hayo, lakini niwahakikishie tutaendelea kupita kwenye maeneo haya na tutaendelea kufuatilia miradi hii. Mjue serikali yetu ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Mwinyi, hii miradi tunaitegemea sana. Ikimalizika hii miradi, impact yake ni kubwa kweli kweli. Wananchi watapata eneo la kufanya biashara, akina serikali na sisi tutapata. Watalipa kodi yao, watalipa leseni yao, tutatoa huduma. Kuna mambo mbalimbali, tutapata fedha za kuendeleza nchi yetu kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo jitahidini sana na inshallah Mwenyezi Mungu atakusaidieni. Baada ya hayo nikushukuruni sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa kuniandalia ziara hii ya leo. Lakini nawashukuru sana Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na timu yako yote kwa kuhakikisha kwamba mmetuunga mkono tokea asubuhi na hadi sasa. Tumesimama pamoja kila pahala, kwenye jua, kwenye kivuli, tumesimama pamoja kuhakikisha tunaangalia maendeleo ya nchi yetu. Sitaki niseme hapa tutakuja kuvunja mkataba. Sitaki hiyo lugha hapa itaje. Mimi naamini mnaweza. Huko kwingine nilishatoa maelekezo. Lakini nikija tena nikiona mambo hayaendi vizuri, nitasema tu lugha kama hiyo nitaisema. Lakini siipendi. Unajua ile hata ukiona nasema hiyo maana yake ndio ustahimilivu wa mwisho umefika. Sitaki nifike huko, bado nataka niendelee na subra, lakini subra yenye mafanikio kwa Wazanzibari. Nakutakieni kila la heri inshallah, Mwenyezi Mungu akujalieni muweze kufanikiwa haya. Na basi tukuacheni muendelee na kazi. Asante sana na kushukuruni sana kwa kusikiliza. Asante.